Ikitangaza moja kwa moja kutoka wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Hii ni Radio Kwizera FM. Tayari kwa upande wa muda ni saa 6 kamili za mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Zawadi Bashemera na kwanza ni muhutasari wake. Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS Bwana Boniface Mwabukusi ametoa wito wa kuachiwa huru kwa mwenyekiti wa Umoja wa Walimu Wasioajiriwa nchini anayedaiwa kushikiliwa na jeshi la polisi mkoani Geita. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amewaomba wawekezaji kuwekeza katika mkoa huo ili kupunguza changamoto ya ajira kwa vijana. Na raia wa Burundi wametakiwa kuendelea kufanya shughuli zao za maendeleo ili kuwezesha taifa hilo kufikia dira yake ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2040 na nchi inayojitegemea mwaka 2060. Habari kamili. Geita. Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS Bwana Boniface Mwabukusi ametoa wito wa kuachiwa huru kwa mwenyekiti wa Umoja wa Walimu Wasioajiriwa nchini NETO anayedaiwa kushikiliwa na jeshi la polisi mkoani Geita. Mwenyekiti huyo wa NETO Joseph Kaheza anadaiwa kukamatwa jana jioni na maofisa wa polisi ambao walidai kwamba wameagizwa na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa mkoa wa Geita RCO. Akiandika katika ukurasa wake wa X, rais huyo wa TLS amesema chama hicho kinakemea na kulaani kukamatwa kwa mwenyekiti huyo na anapaswa kuachiwa huru na wahusika wajibu hoja za chama hicho. Awali ilielezwa kuwa uongozi wa NETO ulikuwa umejipanga kuitikia wito wa waziri wa nchi ofisi ya Rais utumishi Bwana George Simbachawene ambaye aliwataka viongozi hao wakutane naye ili kujadili changamoto zinazowakabili. Radio Kwizera inaendelea kuwasiliana na mamlaka zinazohusika ili kupata ufafanuzi juu ya swala la kukamatwa kwa mwenyekiti huyo. Mwanza. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amewaomba wawekezaji kuwekeza katika mkoa huo ili kupunguza changamoto ya ajira kwa vijana. Ameyasema hayo jana alipotembelea miradi mbalimbali ikiwemo kiwanda cha uzalishaji wa nondo kilichopo wilaya Nyamagana na kuwaomba kuzidi kuwekeza katika sekta ya madini ili kuwapa nafasi hasa vijana ambao hawana ajira. Ameongeza kuwa uwekezaji huo umekuwa ukikuza uchumi wa nchi kutokana na kodi ambazo wanazilipa wawekezaji hao.
Wawekezaji wataweka mitaji yao kwenye viwanda, viwanda vikawa vinatoa ajira nyingi, vinatoa kodi nyingi, ndipo taifa linaimarisha uchumi wake. Bila shaka mnafahamu kwamba uwekezaji wa namna hii kwanza unatoa fedha nyingi kwa serikali kupitia kodi, lakini pia kuna watu wengi walioajiriwa ambao mmewaona wakiendelea kufanya kazi. Kwa hiyo kuna kuwa na multiply effect ya uwekezaji wa namna hii.
Bukoba. Wananchi wilayani Bukoba mkoani Kagera wameshauriwa kuwajali na kuwathamini watu ambao wamekuwa na uhitaji wa kusaidiwa bila kuwatelekeza. Ushauri huo umetolewa na mwenyekiti wa Jumuiya ya Serikali za Mitaa Tanzania ALAT Bwana Murushid Ngeze wakati wa dua maalum iliyofanyika kata ya Rukoma iliyoandaliwa na familia yake kumshukuru Mungu baada ya yeye kunusurika kwenye ajali. Ngeze amesema katika jamii baadhi ya watu humthamini mtu akiwa na afya njema, hali ambayo si nzuri katika maisha ya kawaida, na kuwataka wananchi kubadilika na kuwa na moyo wa kuwasaidia watu wenye uhitaji.
Ndugu zangu, nawaomba mtu akipata matatizo na waombeni tumsaidie, na hii ndio kujenga misingi ya umoja, kujenga misingi ya amani. Tuwajali na tuwatembelee wagonjwa. Mimi nimeona wagonjwa, niko mahututi napelekwa, unakuta mtu ni mgonjwa zaidi, namwambia mpeleke huyo kwanza, niache mimi. Akwambia bana, wewe unauma zaidi, acha tuanze wewe. Ndugu zangu, hii itatuongeza imani na kuendelea kujali watu wengine. Tujiepushe na desturi ya kuwakimbia matatizo pindi yanapotokea na pengine kujitenga na mtu aliyepata matatizo. Matatizo hayakimbiwi na matatizo hayaepukiki.
Baadhi ya viongozi wa dini mbalimbali na wananchi waliohudhuria katika dua hiyo wamesema kujali mtu mwenye mahitaji ni sehemu ya ibada, hivyo ni muhimu kwa kila mtu kuwa na moyo wa huruma. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Bujumbura. Raia wa Burundi wametakiwa kuendelea kufanya shughuli za maendeleo ili kuwezesha taifa hilo kufikia dira yake ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2040 na nchi kujitegemea mwaka 2060. Rai hiyo imetolewa na msemaji wa jeshi la taifa hilo jijini Bujumbura, Kanali Gaspard Baratuza, na kuwataka raia wa taifa hilo kujihadhari na kauli zinazochapishwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Aidha, Kanali Baratuza amewataka Warundi kushirikiana na taasisi za ulinzi na usalama wa taifa hilo ili kuhakikisha hali ya usalama inaendelea kudhibitiwa vema. Ameongeza kuwa amani na usalama vimeimarika nchini Burundi licha ya kuwataka Warundi na raia wa kigeni kuwa makini na hali ya usalama mdogo unaoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa kwa taasisi ya ulinzi na usalama wanapoona yoyote wanayemtilia mashaka. Butembo. Kesi dhidi ya wanajeshi 60 watoro wa vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na washirika wawili wa kike imefunguliwa leo katika mahakama ya kijeshi ya Butembo mjini Musienene katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Watuhumiwa hao wanashtakiwa na mahakama ya kijeshi ya Butembo kwa kumkimbia adui, wizi, ubakaji, unyang'anyi na makosa mengine katika maeneo ya Lubero Center, Kimbulu na Musienene. Waasi wa M23 wamekuwa wakiyateka maeneo ya mashariki mwa DRC tangu kuanza kwa mashambulizi mwezi Januari, ambapo wiki iliyopita waliingia mji wa Bukavu na kuchukua udhibiti wa ofisi ya gavana. Kabla ya Bukavu kuanguka mikononi mwa waasi hao, takribani wanajeshi 80 wa Kongo na wanamgambo wa Wazalendo walikuwa wamekamatwa na kuzuiliwa katika gereza la mji huo wakisubiri kufikishwa mahakamani. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhutasari wake. Rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Bwana Boniface Mwabukusi ametoa wito wa kuachiwa huru kwa mwenyekiti wa umoja wa walimu wasioajiriwa nchini anayedaiwa kushikiliwa na jeshi la polisi mkoani Geita. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amewaomba wawekezaji kuwekeza katika mkoa huo ili kupunguza changamoto ya ajira kwa vijana. Na raia wa Burundi wametakiwa kuendelea kufanya shughuli za maendeleo ili kuwezesha taifa hilo kufikia dira yake ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2040 na nchi inayojitegemea mwaka 2060.
Waza Wazua.
Msikilizaji, mafanikio katika maisha yanatokana na kuitikia wito wako ulioitiwa duniani. Sikiliza kwa makini ile sauti itokayo ndani yako na usiipuuze.
Waza Wazua.
Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube Kwizera TV. Saa 10 alasiri utaletewa duru habari.